Asanteni sana.
Unasifu aje mwizi?
Mimi naitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward.
Eh bwana, anasema Orera ward.
Mimi kama Nuru Okanga, kwa maisha yangu hakuna siku nitasapoti mwizi.
Kabisa!
Hakuna, hakuna.
Wavinya Ndeti mwizi
Huyu mama ameiba 600 billion and 70 juu.
and 70 juu. Mwizi.
Mimi kama Nuru Okanga nikisapoti mwizi, inaonekana pia mimi ni mwizi.
Mwizi.
Wavinya Ndeti, you are a thief.
Mambo ya Oscar Sudi acha.
Wavinya Ndeti, you are a thief.
Amepatikana na nini?
Wewe ni mwizi, mwizi.
Wavinya Ndeti mwizi.
Hatuwezi sapoti hii bunge mwizi.
Ya, unatuambia hapa nini?
Hii bunge ya Jacaranda haisapoti wezi. Hii bunge ina support watu wa kimaendeleo. Hiyo pesa yenye Wavinya Ndeti alienda kuficha UK inaweza andika vijana wangapi pale Machakos? Inaweza jenga kampani ngapi pale Machakos? Alafu umetumia 1,000 una support mwizi.
Huyo mama ni mwizi.
You are a thief, Wavinya Ndeti. A thief is a thief. Chameleon is a chameleon. Hakuna siku chameleon itakuwa paka. Chameleon is a chameleon.
Yes.
Wavinya Ndeti, you are a thief. And me I'm saying you are a thief.
Si a thief. Teachers.
Wewe ni mwizi mkubwa. Wewe ni mwizi mkubwa wa pesa ya Wakenya. Hiyo pesa ambayo umeenda kuficha UK sio yako, ya Wakenya. Na mimi kama Nuru Okanga sitafanya mistake ati kwa sababu Wavinya Ndeti ako na sura mzuri, ako na matako, ni msupport.
Ati ako na pesa.
A thief is a thief. Uzito nyuma itanisaidia nini?
Wavinya Ndeti ni mwizi.
Na hiyo Wavinya Ndeti sura yake mzuri ni makeup. Anaweka makeup usiku na mchana. Ana sura, hata ashindi bibi yangu na sura.
Ai!
Bibi yangu hapati makeup. Hiyo mimi nasema Wavinya Ndeti, ukitaka nikuwe rafiki yako, rudishia Wakamba pesa yao. Ujenge kamba ni vijana waandikwe kazi. Uweke pesa kwa hospitali. Hii hospitali ya yenye iko hapa nini Machakos haina pesa ndani, haina chakula.
Ati mimi na sina nauli na pesa naenda UK. Ai, ai.
Wavinya Ndeti anachukua 600 billion anapeleka UK.
Million.
Alafu wewe unakuja hapa hata ikisemekana ni 600 million, hiyo ni 600 billion.
600 million.
Ile ameficha nje, tunawajua. Na mimi kama sisi kama vijana tumechanganyikiwa, tuko na akili mbaya. Mtu ameiba pesa hata mwezi ijaisha, hiyo kidonda ijafunikwa, unakuja kumsifu ati
Rudisha pesa ya Oscar Sudi 700,000 aliiba.
Tunamsifu nini?
anafanya maendeleo. Maendeleo gani?
Wavinya Ndeti Jacaranda tunasemaga ukweli. Kitu kama ni mbaya, ni mbaya. Tukusifie nini?
Mwisho mimi nataka niseme hivi kwa Makau, Alfred Makau, mimi sijaona ile blunder umefanyia baba, na wewe pia uko na haki ya kutafuta kiti.
Twende huko.
Sio ya kwamba kila saa tunapiga Wakamba, kila saa tunapiga Wakamba. Makau ametembea na baba for long, na Makau aliacha Kalonzo akaunga na baba mkono, na Kalonzo ndio huyo. And let me tell you something, the best candidate in 2027 kwa upande wa Azimio saa hii ni Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mwingine. Mwisho nataka nishauri watu wa Mount Kenya, Mount Kenya, William Samoei Ruto, mimi sijawahi kusupport na leo ndio nitakusupport leo. Leo deal nao Wakikuyu properly. Deal with him properly. Deal na, kwa sababu gani? Hao watu wa Mount Kenya wamebeba kabila zingine kuwa na ujinga. Mtu anauza njugu za 10 bob hapa, kesho yake ako na gorofa imeenda floor 5 na anauza njugu. William Samoei Ruto, ulisema kwa interview yako ya kwamba ukichukua uongozi, bwana simuache niongee, mnabishania microphone.
A billionaire. Wache mtu wa Soweto.
William Samoei Ruto alisema akiingia kwa uongozi watu wa Mount Kenya watajua wajui, na ndio hiyo amepasua. Rigathi Gachagua ako na wake, Kindiki ako na wake, na mimi na support Kindiki 100%.
Ai.
Gachagua si kiongozi, mbeba ukabila, ata ameweka mitego State House, ameweka mitego, uliweka ukajinasa wewe mwenyewe.
Uliweka mitego, baba akapita kwa dirisha chwap ndani. Chwap. Na wewe umeweka kwa gate na umesahau kuweka kwa dirisha. Raila Odinga ni nani? Chwap. Ulimpata State House. Sasa sasa unapigia kelele nje. Kindiki uonyesha Gachagua, wewe ndio kusema Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya raundi hii, mimi kama Nuru Okanga, hata kama 2027 Ruto atakaa kwa uongozi mpaka 2032, na nyinyi kupata hii kiti mtatafuta na tochi. Tochi. Jomo Kenyatta ndio hii imeenda. Na Ruto si mjinga, Ruto ni mwerevu. Amebadilisha jina ya Jomo Kenyatta. Sio kusema ati wo tuko na shares kule Jomo Kenyatta, sisi kama familia ya Kenyatta tupatie shareholders. Wewe Muhindi ambao umepewa hiyo kitu, Kikuyu wote wakule 5,000, Mjaluo Mluya 50,000. Aende wapi? Adani aende wapi? Bwana, hii Kenya Muhindi na anakulisha. Kampuni ngapi wa Afrika wako nazo hapa Kenya? Ukifukuza Muhindi ni kama umeleta umaskini Kenya.
Juu kampuni itakuwa imebaki ni ya Raila peke yake, ya gas.
Sisi wa Afrika hatujui biashara. Chuma ni za Wahindi. Hardware, supermarket ni Muhindi.
Gas ni Raila.
Gas ni Raila.
Very good.
Nitajie supermarket ya Mluya ama Mjaluo.
Iko mwindi mweusi.
Think twice.
Aya, aya, aya. Asante.